Taanza na neno moja. Kwa majina naitwa Osofia. Osofia from Bungoma. Naenda one by one. Tuanze mambo ya gavana Mwangaza. Kuna tofauti ya national government na county government. Mambo ya county government wasituletee sisi watu wa national government wenye tuko Nairobi. Don't take something from nothing to something. From nothing to something. Unanielewa? Mimi nachanganya Kiswahili na Kiingereza nikisonga. Remember in the year 1979 kulikuwa na president hapa Afrika alikuwa anaitwa Robert Mugabe. You can't cheat younger generation that education is the key of tomorrow.
Pigeni makofi hiyo kizungu.
Mnanielewa? When you are surrounded by the poor people and rich criminal.
Mshangilie kidogo. Ongea 5 minutes.
Tunaelewana? Wacha ifike 10 nitakupea 100. Ukituambia hapa mambo ya huyu Kimunya, nani anaitwa nani huyu Kiraitu Murungi, wale former governor wawili, wale watu wote walikuwa competitor, walikuwa wanakombania huyu mwanamke. Wakati amepita amewanyima, unatuletea mswada ya Meru na tuko Nairobi. For what? Hapo tutoke. Number 2, mambo Raila Amolo Odinga. Jiuliza saa hii tuko 2024. Tunangojea 2027.
Angalia kamera.
Kamera naangalia. Usituletee hapo mambo ya Raila Amolo Odinga juu once umezaliwa utakufa. Raila akitoka kuna mwenye ataingia. Tunaelewana?
Kanyo.
Wacha tungojee mambo ya 2027 ikifika tutaangalia way forward.
Haya.
Tumetoka.
Yes.
Huyu muuaji huyu. Muuaji.
Hapo sasa.
Muuaji. Hebu niambie tangu uzaliwe kama hujaiba kitu, inua mkono.
Enda kwa microphone.
Tangu zali? Kama hujaiba kitu inua mkono vile tuko hapa. Inua mkono. Inua mkono. Nani wewe? Sawa. Mimi ni mwizi wa mapenzi. Fanya hivi. Hakuna binadamu mweupe kama pamba. Tunaelewana?
Kabisa.
Hata mtoto akizaliwa anaweza kanyaga TV, unaachana nayo. Panya ikikuja kula nyama itafute. Teka mteko iruke. Weka dawa iruke. Shika fimbo. Ikikanyaga TV rarua. Si ndivyo? So hii mambo inaanza kuongea mambo ya huyu waziri kutudanganya, mtu alishikwa akatoka. Kuna mtu amesimama hapa amesema kuna jela inaenda 70 floor. Ni gani Kenya hii? Hakuna jela ya 70 floor. Namba 7, si ndio? Kikiri inafika namba 4. Na hapo ndio rais wa dunia mzima alilala, Obama. Alikula hapa akalala pale Kikiri kwa embassy. Alilala pale. Hiyo jela huwezi toroka. That's historical. Ruto alisimama akasema wajinga Kenya hii waliisha. Si ndio? Sasa usikuja kudanganya hapa wakati wewe ukikanyaga hii mguu ni mbaya. Hizo vitu tutoke pale. Unajua mimi naenda one by one, ukitaka record, ukitaka utajisomea kwa nyumba. Huyu mtu aliongea kitu kingine. Si ndio? Mambo ya maandamano. Mambo ya maandamano. Mtu anasema anaenda kuandamana. Mimi sio mwalimu. I'm 74 dropout in 1998. But for now I'm a senior engineer in CMC. I am a specialist of repairing vehicle Range Rover, Mercedes, BMW hii imepita. Fanya hivi. Tunaelewana? Tunaelewana mzuri?
Ongea ufunge bunge.
Tunaelewana? Mimi naweza waambia kitu moja. Hebu fikiria. Wakati imeandikwa onyo ya sigara, kuvuta sigara inadhuru afya yako. Mwenye anaandika kwa hiyo paketi kuna KEMSA. Wenye wanaunda hizo sigara si ni kampuni ya government. Wanakuchoma.
Hapa Kenya we have eat and run. Sawa, kuna eat and hit. Elewa hivyo wewe, let us assume. So hizi vitu tunaanza kuletewa hapa, my friend, mjipange nyi wenyewe, mjipange. Mimi kama kuna mtu naona Kenya hii kutoka kwa mguu yangu mpaka juu, mwenye ametokea chini ni Babu Owino, ametoka hapa na atakuja.
Waingo malisia bwana.
Kama Ruto alisimama hapa akaleta mswada kwa bunge ya budget, mtu namba 1 kupinga hiyo budget alikuwa nani? Saa hii ndio simjui jina, ni huyu waziri wa fedha anaitwa nani? Mbadi, si ndio? Sasa wakati mswada ilikuja ilikuwa mbaya, si ndio? After kukuwa waziri imekuwa mzuri wapi? Juzi amesimama Kisii, Ruto akasema mimi mnaniita Zakayo, ndabaki kuwa Zakayo, ndawatosha uzuru ndio tuunde barabara. Mbadi leo amekuwa mtu wa green ama wa yellow. My friend, ukienda kulala penye umeamka asubuhi ukisonga haya 39 second, penye unatoka ukienda, angalia unatoka wapi unaenda wapi.
1 minute.
Hapa Kenya ni nyinyi wenyewe ama sisi wenyewe tujipange, tutoke tuende. Raila alikuja, Raila alienda, na kuna hata Babu Owino atakuja ataenda. Tutafute hapa mtu mwenye tutasimamisha kama MCA, tumlee akuja akuwe MP, akuwe governor, tumshike mkono. Na my friend, that is 2042. Utakuwa mzima kama sasa uko 42, utakuwa mzima, utakuwa mzima. Sasa hii mambo yenye wacha nirudi nyuma kidogo, hii mambo ya muongea mambo ya sijui ya Kware. Kumbuka kitu moja, kuna wakati kuna mtu hii Kenya alikuwa anaitwa Ouko, alichukuliwa alienda. Mwenye alikuwa roho yake nyisa yao mjui, naweza ukumbusha, alikuwa Wajackoyah. Wakati alianza kuchukua nini yake statement, akatipotiwa. Miguna Miguna amekuja akasema, my friend, I'm not boarding. Alijikuta wapi? Sasa huyu mwenye ameua, this is historical, tumezoea. Wacha ameenda, alikula yake siku tatu aende.
Namtetea.
Kama maandamano, wacha nianze na wewe, chukua mawe nikonge, nichukue nikukonge, tusonge tusonge mpaka State House. Usikuje hapa kwanza kutuambia twende maandamano wakati mimi nalala kwa mabati na wewe unalala kwa korofa.
Wewe nyamaza bwana, hata wewe.
Yes. Wananchi tuko sawa? Usikuje kudanganya mtu umwambie nitakunulia suruali wakati ukienda sokoni. When I was born in 1984, I think ulikuwa chasaliwa, kulikuwa na vinyasa ilikuwa imechapa US dollars. Unaosha siku mbili inakuwa ya green, siku ya tatu ni nyeupe. Ukitembea ukinua mguu inafanya para inararuka.
Malizia, malizia.
Mimi nitakuwa hapo on Sunday.
Na kesho kuja.
Kesho sikuji. I'm not jobless like you.